Kama serikali tumeshajipanga kuona ni namna gani tunaongeza hiyo kasi ya kupunguza hivyo vifo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi hiki kifupi tu ambacho cha kama miaka miwili, miwili na nusu, ambacho tumeongeza idadi ya huduma au vituo ambavyo vinatoa huduma za watoto hawa ambao ni njiti kufikia 189 kwenye hospitali za umma na zile za watu binafsi, tumegundua kwamba ukiwa na hizo huduma ndani ya kituo unaweza kupunguza vifo vya watoto wachanga kwa zaidi ya 50%. Kwa hiyo this is a long hanging fruit intervention ambayo tunaweza tukaitumia. Vituo vipo, wakati mwingine sio kwamba unaanza kujenga upya, dedicate hata chumba. Unajua kuna tofauti ya kuwa na jengo na tofauti ya kuwa na huduma. Tunachoongelea hapa ni huduma. You can have a room, dedicate chumba, kiwekee vifaa vyote, uwe na skilled personnel, wakifanya kazi watoto hawataweza kupoteza tena maisha. Kwa hiyo ambacho tumekipanga kukifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa na kwa sababu wadau wetu wa maendeleo wako hapa, tuna uhitaji wa kuwa na neonatal care units zisizopungua 350.
Tatizo hili ni kubwa na inakadiriwa hapa Tanzania kuna takriban watoto wachanga 250,000 mpaka 300,000 ambao huzaliwa kabla ya mimba kukamilisha 37. Ni wengi sana. Maana kama kila mwaka wa Tanzania tunaongezeka kwa milioni 2, maana napo pa kazi inafanyika kweli. Na Tanzania tunaongezeka on the average kwa milioni 2 kwa mwaka. Kwa fikiri mwaka huu sensa ile inasema tuko milioni 61, kwa hiyo tayari tushakuwa milioni 63. Rais ameagiza kwamba mikoa, halmashauri na wadau wahakikishe kuwa kuna wodi za watoto kwa ajili ya huduma za watoto wachanga. Neonatal care units zinaanzishwa kwenye hospitali zote nchini. Hayo ndio maagizo ya mkuu wa nchi na mkuu wa serikali, na maagizo yale ameyatoa kwenu nyie. Hayakutoka hewa, hayakutoka kwenye hewa. Sio maagizo akasema hayana mwenyewe. Kuna mtu mahali ambapo maagizo yale yakishatolewa anatakiwa ayatekeleze. RMOs, kwanza RAS, RMOs, DED, DMOs, kaeni chini mtuulizane, maagizo yale ya rais tunayatekeleza vipi? Na mimi nidhani Dr. Magembe na Dr. Mahela, mkutano unaofuata wa sayansi, kila mmoja aje na taarifa wametekelezaje maagizo hayo. Tukienda na utaratibu huo, mambo yetu mengi yatakuwa. Lakini tukienda kulikuwa na nini kule? Rais aliagiza kila mikoa na NCU anatunga na mashairi, lakini inaishia kwenye mashairi. Naomba sana lisiishie kwenye mashairi, tubanane, tulitekeleze. Tukifanya hivyo, hili litakuwa limekamilika. Lakini pia kwenye hivyo vituo tuhakikishe kwamba vifaa muhimu, mahitaji yote yanapatikana. Nilikuwa nazungumza na wakubwa hawa. Mimi pale kwetu Msoga tuna hospitali imejengwa pale na inaendelea kujengwa, maana imeanza hivi karibuni tu, haijamalizika. Kila siku nikifanya mazoezi najitahidi sana kutembea angalau kila siku kilomita chache. Lengo langu ni kufikisha zile hatua 10,000.
Na kila nikizunguka, kwa sababu huwa lazima nipite pale hospitali asubuhi, napita kwenye wodi zote kusalimia wagonjwa, kuwapa pole, kama routine tu, yani ni mazoea yangu tu. Safari moja kama wiki 3-4 zilizopita hivi, kuna watoto watatu njiti wamezaliwa pale, preterm babies. Mama mmoja anao mapacha na mwingine anaye mmoja. Kozi na daktari wangu. Sasa tumekaa, nikaona yani ni